Walipasua kioo moja kwa gari yangu, wakatupa ndani pilipili ambayo ilikuwa pale ndani, so ikaanza kutuchoke, so ilibidi nitoke na wakanishika wakanipeleka hapa Nakuru, na vile nilisema tukapelekwa katika msituni, nikatolewa hapa Nakuru Police Station nikapelekwa msituni usiku nzima. They didn't harass me. We are a very disciplined police force, by the way, because they didn't harass me. They had the option of beating me up in the wilderness, but they didn't do that. Nikisema kwamba polisi walinipiga, nitakuwa nadanganya. Au polisi walikuwa wanafuata masharti ya mtu ambao walikuwa wanaongea nao kwenye simu. Na ningependa tu pia kuwasherekea kwa sababu walikuwa na option ya kunimaliza jana usiku.
Umezungumza na kasi yako kwa sababu baada ya kurushiwa tear gas kuna baadhi ambao walitoka na haijulikani walikoenda. Sasa hivi wako vipi na hali yao?
Sijazungumza nao kwa sababu hawaruhusu wale wasichana wa interact na mtu yoyote. Sasa hivi nimeambiwa kwamba wamewekwa kwenye basi, wengine wanapelekwa kule Butere Girls. Sasa sijaweza kuwafikia. Kulikuwa na habari kwamba 15 walikuwa wanakosa kufika. So wale 15 ningependa kuripoti kwamba wazazi watulie, kwamba hawa watoto walijipata, walijipeleka kule kwenye kamp yao na wamefika kule. I have a very competent cast. Ile cast ambayo inajua kutumia akili. And I want to take this opportunity to celebrate the heroines of Butere Girls today. It will be inscribed in history that you are there when the history of this country was being written. And I want to take this opportunity to celebrate you and tell you that as a nation, you are loved. Asante sana. Labda wakili.